Mwanamke wa Kiislamu anaishi na mume ambaye si Muislamu. Tayib. Auliza hawajaoana, si ndio? Tuseme wamealana. Walipatana huku. Yule mwanamke si Muislamu. Yule mwanamke ni Muislamu, alafu mume si Muislamu, wanaendelea kukaa pale. Je, atakuwa yule mwanamke ameritadi? Atakuwa hajaritadi. Atakuwa amefanya makosa, amefanya uzinzi. Yaani inapotokezea mfano mwanamke wa Kiislamu akazini na mwanamume Muislamu ni haramu na ni dhambi. Akazini na mwanamume wa kikafiri ni dhambi. Haisababishi yeye kwamba kwa hivyo ameritadi, ametoka katika dini. Linaomtoa mtu katika dini ni ushirikina na yale mambo 10 ambayo tuliwahi kuyataja. Lakini akiitakidi kwamba ni halali si haramu, hapo atakuwa ameritadi, ya kwamba lile analolifanya kwamba ni halali, eti Mungu kahalalisha, hiyo atakuwa amekufuru, ametoka katika dini. Lakini kama anajua kwamba ni makosa haya lakini wafanya, basi hayo ni maasi. Kama mtu anayekunywa pombe, kunywa kwake pombe sio kwamba ameritadi, ni mzinifu, sio hajaritadi, haimtoi mtu katika dini, lakini anaitwa Muislamu anayefanya maasi, kama anayesengenya, anayesema uongo, anayefanya mambo madhambi yasiyomtoa katika dini. Kwa hivyo kuendelea kukaa naye hivyo, wanahesabika wanazini, yule mwanamke apata dhambi, lakini anabaki kwamba ni Muislamu mtenda dhambi, Muislamu anayefanya madhambi. Kwa hiyo anatakiwa kuweza kuacha lile dhambi, wala sio eti ameritadi. Naam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.